So kawaida tunafanya shughuli zetu za kama kawaida.
Kawaida.
Tenje inajulikana tenje, kuna tenje saa 5 ya usiku. Juu ya nini? Kila mtu ako na namba ameandika. Ati ukapata ukaenda kotini unaweza nipigia kwa hii namba. So hiyo namba imeandikwa pahali. Sana sana kwa kadi yako ya jela ama kwa Biblia yenye uachagi chini. Sijui kama unanielewa?
Jela watu wachibilia chini.
Kweli Ng'ang'a anawapiga kelele kanisa akitusi juu ya nini? Ng'ang'a namuelewaga, hakuna pasta muelewa kama Ng'ang'a. Ng'ang'a najuaga ni kukona na konu watu, anadanganya watu, anafanya mambo mbaya, yani anadanganya watu serious. Juu ya nini? Ako na habari, hakuna Yesu alimtoa jela. Alitumia kitu inaitwa paperwork. Ndiye atoke nini?
Jela.
Jela. Sawa? Yeye alikuwa naomba huko jela, akina Paulo aliomba waka milango ikafunguka. Yeye aliomba nini ilifunguka? Hakuna kitu inakupeka hope kama Bible. Na ndio nasikia mtu yote kutoka jela, hata mimi mwenyewe, hata unaangalia kwa YouTube yangu. Ai, niko na hizo ujinga ya Bible.
Ulitoka nayo jela. Aha.
Bible nimeisoma, nikavuta nayo kiraiko, nikajipanguza nayo rasa, nikachoma, nikaset nayo nari ya kupika. Mi Bible siona ikiwa kitu.
Mbona uli
Hatuna rizi, tuko na ndom, tunafunga na tuko na kiraiko, hatuna karatasi ya kufunga. Tuko na Bible tunafunga na. Nimeenda kwa choo nimekunia, nataka kujipanguza sina tissue. Jela nipe tissue, nitajipanguza na kata Timotheo, kata Jeremia, kata Juda. Tunaelewana hiyo lugha? Sijui kama unanishika. Mimi mpaka kujipanguza pesa na rasa na do. Nimeenda kwa choo sina tissue. Na nimeko juu nimeng'ara mbaya sana, siwezi kaa na mafi kwa matako. Natoa do kwa mfuko, naangalia ile mzee mzee, 500 mzee, 200 mzee, 100 200 mzee, 50, nazipiga piga rrrr, inakuwa rahisi, unajipanguza unatupa hapo. Na unatoka tu flash. Mwenzako akirudi kuingia anapata askari anapanguza pesa hivi chini. Akiziweka hapo chini. Askari anakuja anakuambia, ai, usikini nimepata koplo huko, anapanguza do kwa mafi. Nani ametupa pesa kwa mafi? Hata wewe ongei, hata unajifanya hata hujui. Anakuja na hizo do amezishika hivi, anazianika inchi kwa jua hapo. Natumawe anazieka. Hii ni mtu amejipanguza bwana. Mtu amejipanguza na 900. Mtu amejipanguza hakuna tishi. Sijui kama unapata. Naambia watu wengi hiyo kitu mtu anaona kama na mpima. Haupimi mtu. Sasa yuko kwa cash yenye uko nayo, uko na 700,000. Uko na 1 million cash. Na hiyo yote ni brand new, imetoka kwa bank iko imekuja kuwa sealed. Sawa? Hii ingine ni ile sister yako au mama yako amekupea. Ke ukifika hapo unashindwa sasa hii. Unapeka pale kimadharau, unazikunjaga hivi, unampea hivi, unakuta umempea 7,000 na una hata rada na hata ujali. Sijui kama unashika. Sasa ikakuwaga neti, kila mtu lazima kuwe na Bible. So namba ya simu umeandika wapi?
Kwa Bible.
Sasa hebu cheki vile tunapanga na line hivi. Wanajua tuna watu usiku walali.
Wako kwako.
Sikini unataka kuongea na mtu yake. Sasa mimi sheria yangu ilikuwa ni moja tu, hatusumbuani. Mimi sitakwambia nipe tissue, nipe sabuni, nipe kipande, sijui nipe roaster. A a. Wewe bora ukimaliza kuongea na mtu yako, mwambie kutumia credit. Ndio kesho tupate ya kufanya nini?
Ya kupiga.
Watu 7,000, kila mtu aitishe credit. Sema balance, airtime balance inaweza kuwa ni ngapi? Ni wewe nauliza.
Hata tu aseme umetuma 1 bob. Hiyo ni 7,000.
Nimekwambia tu wewe sema tu yenye unataka. Ni wewe buru yako amekupigia simu kwa inda. Mwekee credit. Unaweza mwekea pesa ngapi? List ile kidogo sana unaweza mwekea.
Maybe so.
So times by 7,000.
So simu ilikuwa na credit.
Hiyo ni 700,000 usiku moja. Watu wote wakiongea nao. Na iwezekani watu wote waongee na hiyo simu siku moja. Tunaelewana? So ibebe hivi. Kuna waso, kuna warwabe, kuna wapunch, kuna wadhao na kuna wakutisha dhao 5 na 10. Kulingana na title yako vile iko ho.
Home.
100 siku hiyo nilijua mpaka vile tuko stages kimaisha. Watu ya 100 ni wengi sana. 100 mpaka 500. Hawa watu ni wengi. Hustler. Poverty imewaua. Watu wengi walikuwa wako 100, 200, so 3, so 5.
Kuna saa kuna wa so tano na thao. Sawa? Au ni medium class. Sawa? Ukuje upate saa kuna wale mabwenyenye sasa wanajua mtu anajitambua kwake nyumbani, umeacha bibi na shamba kama hii boma, kuna ng'ombe mbili tatu, kuna ng'ombe 10, kuna Samburu kuna ng'ombe 100. Anasema niwekee 20,000 hapa inawekwa. Niwekee 10,000 hapa inawekwa. Credit si M-Pesa. Sikwambii story ya M-Pesa, hatujafika kwa M-Pesa, tuko story ya credit.
Hiyo time 205 najua M-Pesa ikuwa.
Hakuna M-Pesa, M-Pesa imeingia 28. Mimi nakwambia story ya hii, nakupa story ya 205 mpaka 207. Sawa? So within one week ya kwanza simu yangu ilikuwa soma 1.2 M credit. Niko na jamaa yangu wa kwanza kumpeaga ndiye ya confirm balance. Wajua watu wajue kitambo hata nikuuliza 205 mtu alikuwa confirm balance aje?
Mimi hata sikuwa na simu.
Thank you. Na si wewe. Wewe uko na unaniocha hapo unajifanya tunasema ni stories za jaba. Niambie kutoka 205 mpaka 206 mtu alikuwa ana dial aje simu inampe credit? Hiyo sitakuambia. Sawa? Best yangu alipoangalia hivi, aliniuliza we Mwasi, ni mimi naona vibaya ama nini? Inasema recharge successful sijui nini nini 1, 2 3 4, 6 9 dot 00. Hii ni pesa ngapi? Nikamwambia usijali. Shida sasa ni hii pesa inataka ifungue jela. Na siku hiyo ukijulikana uko na 100 na askari, kesho uko hospitali. Umegongwa, unapelekwa hospitali juu wanataka casualty. Mtu yote ya marufuku ni casualty. Ukisikia mtu yote ya marufuku ni casualty ni kumaanisha ukipatikana na marufuku wewe ni kuvu.
Kuvunjwa.
Mimi unajua hiyo sheria mimi naijua, lakini mimi pangu pale nafika pale naonaje mimi siwezi kaa hivi. Hii hata kama nikufa acha niku.
Kufa.
Kitu nilikula bahati ni kufungua jela, kuna kitu moja niliambia Mungu, mimi maisha siishi. Unajua ni aje? Mimi nakam. Na usijali vile nitakam, lakini mjue mimi nakaa. Hiyo ni ile unaambia Mwenyezi Mungu yako kwa roho yako. Sasa nikiwa na hiyo tenje. Na nikasema kama hii tenje ifanyi mambo, mimi jua uko tayari kukuja, sawa? Sasa uzuri wa wanaume wanakuwa si wanawake. Wanaume wakiwa na ile agreement moja, wanaga porojo. Hiyo simu nilikaa nayo miezi 8 kama askari hajaishika. Inajulikana, ilijulikana mwezi wa 5 niko na simu, lakini haijajulikana inakuwaga wapi, inaekaga wapi, inaekaga na nani, sijui kama unanishika.
So finally mlipata charger.
Sasa wewe ndio unakimbia. Charger inakuja na expensive, inakuja na meli charger.
Sawa sawa.
Charger ni ngumu kuikuja. Sio sasa tuko na simu na do ndio tu do zishaanza kuingia. Mita ya kwanza nilichukua na wiki.
Baada akajazima.
Si ni ile design ya afande. Unatokea? Nisaidie tu. Na kuwekea credit ya thao. Unikujie na simu yako na chaja yako ya simu. Ni mawe yako ya simu. Ananiambia uko na simu? Nikamwambia ni wewe nimekuambia. Nikuwekee? Sasa shika hii line, shika hii betri. Pesa iko hapo. Wewe ndo uletee line ikuwe imejaa, si mai ikuwe imejaa na hiyo line. Mimi nikuwekea nini? Tao. Hautanidanganya? Sina betri iko na moto, nitakuwekea. Wewe line nimekupea line ndio ukae nayo. Ukuje nayo, niweke simu, niweke line, nikuwekee nini? Unajua Vande kwenda kuleta hivyo aliniletea charger. Hakuniletea nini? Na charger aliletaga charger siku hiyo ndio tulijua kumbe hata sisi wajera kuna bado watu ni raia lakini mjera pia. Ile charger alienda akaituonisha, yeye ndiye alitufunza sasa hiyo ukoroga. Akatuonyesha hiyo kikinukia juu, akapeleka kwa fundi. Ikapigwa masking tape ya white. Sawa? Alafu ikatoa tukamba tuwili na tule tuingine tuwili tu outlet. Akatuletea. Wasikia charger kule imeshika hivi. Alirusha hivi sikujuaga ni charger. Hakufichaga.
Alikuja nayo live.
Hakuja nao live. Nakwambia nirushia hivi na hakuna mtu alijua nimerushiwa charger. Mpaka mimi mwenyewe nilipoishika hivi sikujua ni charger. Juu sikuwahi fungua charger ndani. Sijui kama unielewa. Sasa nilijua ni charger vile nilishika Nikashindwa, haya afande ananiletea simu bana niletee dimanga. Lakini nikasikiaje hii simu iko na tuvitu tu tumejiinua inua somehow. Sijui kama nashika. Akaniambia ni aje tusisumbuane. Line yako iko hapo. Hebu niwekee kenye unaniwekea saa hii. Niende nikamwekea ngiri 10.
Credo.
Credo. Ta! Nikamwambia afande, niletee thao 5, nimekuwekea thao 10. Unasikia kusikia hivyo, alisikia ni kama amesikia vibaya. Ni kama masikio yake ni kama mimi nimetokwa na wazimu. Akaniuliza tu umesema nini? Nimekuwekea thao 10. Enda uniletee thao 5, 5 ni ya. Huyo afande anataka kupiga step 2. Altana akatoka nje ya gate. Na unajua ukiingia jela utokage nje. Lakini unajua toka na ground gani? Naenda kunywa chai. Sasa ile mkubwa askari wote wanakuwa wamekubaliwa kama uko ndani, kama uko na pesa unaweza kunywa chai. Alitoka akaenda hapo juu kwa canteen, akasambaziana akapewa cash akaniletea. Nikamwambia umeletea dhao, uko na dhao yako 5 na mimi nimeletea dhao yangu 5. Sasa mimi nataka tukae chini tufanye kazi ya afande. Kaniambia mimi nasikia kama ni wa Nairobi. Mimi kwetu ni Kiambu. Na unajua watu wa Nairobi wanalishagi. Unataka aje? Nikamwambia aje afande. Niko na ngiriso. Unaletea ite. Jamaa wa Nairobi. Si ufanye hivyo saa hii. Si ufanye hivyo saa hii. Nikamwambia toka nje ya jela upate na pesa. Ule afande kuna peleka kama remote. Una vile remote unachukua unaipeleka TV inaenda hivi. Yeah? Kabla mkubwa kuja kuchanuka mimi na ule jamaa tunakuwa right maju mkubwa huo mkubwa mwenye tulikuwa na yeye ni kwa sasa kumuonyesha onyesha kidogo kidogo unaende unaonyesha mkubwa chini ya maji. Unaona hiyo design?
Wewe ni mjanja.
Yani humletea story ni kama kimarufuku, lakini mara mwisho ajipata ako na marufuku.
Marufuku.
Anakuja kusikia ni Mwasa amekutumania. Ni meja tu hapa nimetoka meja labda amenipitishia katurosta ama amenifanyia kanyama, amenipitishia kanyama kwa ile harakati ya kumfinyia na muonesha ni aje? Si upeleke mkubwa ithao umwambie ni Mwasa kesho asikuje kutufuruga asubuhi. Unaona sasa sijampeleka ile marufuku. Sasa ndiye kuja kujua ufala askari ndiye kuja kumshikisha rada. Atamuuliza, wewe mbona unatoka toka nje shida inakuwa nini? Mwasi. Hebu itakuwa za Mwasi ndio tusaki mkubwa tupitane. Mimi kuitwa ule avane niambia direct. Hebu malizana na mkubwa sasa kwanza. Nikamwambia malizana, leta ile kitu umeletea. Ule avane toka ile ki8.
Cash.
Cash. Mkubwa kuona pesa akaniuliza, "Wa? Pesa umetoa wapi? Hii yote? Ulikuwa umekuja kuona?" Akaitisha kitabu ya kuonana. Hebu leta kitabu ya kuonana. Unajua kuja kuona lazima pesa yako iandikwe. Ai, hakuna mia mpaka jina yangu haiko hapo kwa kuonana. Hii pesa umetoa wapi? Nikamwambia mkubwa ni nini? Mimi nimetoka Nairobi. Mimi sio na hukusubukia. Huku wa Madaravina, huku sijui ati Ngonyomo, sijui wapi. Mimi ni wa Nairobi. Na sisi hatulalishagi. Na usinipeleke mbio. Mimi nimesoma mpaka form 2, mimi sikumaliza form 4. Kama ningemaliza form 4 ningekuwa nimekalia hapo nimekalia. Ndio maana nimekalia hapa juu nifika form 2. So kuna form 3 hapa katikati na form 4 ni hapo umekaa. Umekaa. Sasa fanya aje? Wacha tulia tu nikuoneshe. Si wewe umenipea ite. Mbao yake ako nayo, mimi amenipea ite. Akaniambia mimi nimalizana, nimeenda. Nikamwambia mkubwa, hii pesa nataka uniandikie kwa kitabu. Isikuwe ni kama ataniletea na zile lugha za kuninyang'anya, sawa? Akaniambia kabla niandike kwa kitabu, nakula ngapi? Nikajua bas. Siku nataka utamke jina ingine.
Unaongea lugha yangu sasa.
Sasa umekuja tunaongea sasa lugha ya nyumbani, tunaongea lugha ya mama. Unataka kitu mkubwa eh? Hiyo ni 80. Wewe ni mkubwa yangu. Mimi nakuaminia. Mimi niambie unataka niingie na ngapi ndani? Utaniandikia ngapi kwa kitabu? Na unachukua ngapi? Tuelewanie hapa. Haya, mkubwa ni njaa. Mkubwa ashachukua dhao 2. Mimi niko sawa. We, sitaki pesa yako. We, sitaki waza kuniletea lugha yako. Unaingia na ngapi ndani? Nakwambia hata sikuhesabu. Nilishika 60. Akaandika 17, 18 hapo kwa kitabu. Akaniuliza, hiyo unaingia nayo? Nikamwambia naingia nayo ndani aje? Shika mimi hapa. Nipeleke kwa nyumba yangu. Si wewe ndio mkubwa. Nishikie hapa. Si unajua kila pahali kila gate ukiingia jela, umetoka kwa ofisi ya mkubwa, unaweza pita kama gate 5.
Gate ya kuingia ndani ya jela, gate ya kuingia sijui pale wapi, sijui ndio ufike kwa gate yako sasa. Na kila gate lazima upigwe.
Search.
Sasa hiyo gate ndio mkubwa atakujua utapita aje. Ana Kiswahili. Yeye hata kumpe Kiswahili. Ai, meja shika, kubwa shika mimi hapa. Na unishike mzuri mkubwa. Sio ndio nimepewa, nimepiga kelele yote. Ha. Si mkubwa unashikia hapa. Nikaambia mkubwa usijaribu kunishukisha chini. Yeah? Nataka unipeleke ukinipigia kelele mpaka wapi? Kwangu. Aya, askari si na hiyo rada. Nakwambia tukifika kwa gate napiga pigo kichwa, wewe. Unanipea story gani? Na mimi nasikia ile kuna afande sifungue hapa. Huyu mtu anajifanya wewe umetoka Nairobi unajifanya ni mjanja. Nimeshafunga gate ya kwanza. Tumeenda gate ya pili. Wewe ni askari bwana. Huyu mtu anashinda akinisumbua hapa na kazi yao ni kufanya marufuku huku ndani. Wanafunga fungulia hapa. Huyu mtu anajifanya ni wa Nairobi mkubwa sana yeye. Akamwambia nilifika kwangu hivi, nikautena kwa mfuko nikatoa dhao mbili. Shika. Wefi. Jeshi yangu nilipoingia kwa nyumba, nilipata watu wakipiga kelele, watu wamefurahi. Nilipoingizwa kwa nyumba, niko naingia kwa nyumba kila mtu ananyamaza. Do this is a serious business sasa. Nakwambia ni kuingia kelele kutoa kifurushi kieite. Ni madhaudhau zile za kitambo, zile bigibigi unaziona, hiyo ndio ilikuwa pesa tamu. Nikuzika hapo nikuzihesabu. Sasa nimezihesabu, kila mtu ameangalia hivi. Ni mzima, mwenye kuko mwisho wamesimama, wengine wamepiga magoti saa kila mtu anakuona do. Wajaiona pesa inahesabiwa jela hivi. Mimi ndio mtu wa kwanza kuleta pesa ya kuhesabiwa ndani ya cell ama block pesa mingi. Ai. Sidoi ikahesabiwa ni 80.
So si time ni 58 juu ya
Imefika 60. Ni 60 something. Yuko 60. Ndio sana hesabu, sawa? Sasa tumeweza kuhesabu. Ikakuwa ni aje? Nani anataka simu? Nani anajua kutumia simu? Kwa seli yangu watu watatu ndio kwa watu 200 na something, watu watatu ndio kwa kutumia simu. Only 3 people. Hao wengine ni kudial na kufinya okay. Hakuna story nyingine najua. Sijui kama unashika. Ai, nayo mwasi naye ni nani? Avande kuja tumana kotoni ya simu. Huku siku hiyo simu hizi ma T190, Sony Ericsson, sijui Alcatel, sijui nani, siku hizo ziko 3800, 4000. Umeona umeona nyakati hiyo? Kefote simu 10. Avande ngiri 10. Kila simu ngiri 10 10 10. Leta niletee hizo simu. Ule askari anatoka usiku, sawa? Ye ataingia asubuhi. Ule askari anatoka shift ya saa 2 anaingia asubuhi.
Asubuhi.
So niyo shift ya saa 2 namalizana nayo. Shika. Sawa? Itabidi ahongane kesho achelewe kukuja ndiye akimbie wapi?
Kwenda kubuy.
Kwenda kubai. So lazima ahongane.
Kubuy.
Sawa? Ni haraka haraka tenje ya kukimbia aende achukue leta. Tenje 10. Hebu imagine mko watu 300, simu ni 3, simu 7 umeficha. Hakuna mtu anajua kutumia simu. Laini hakuna mtu anajua inanunuliwa wapi. Laini lazima either utumane Nakuru town ama utumane Nairobi. Hakuna pale pengine. Simu, kila simu inakuja iko na laini yake. Sawa? Kwa hiyo hiyo harakati tu tukifanya hiyo shida shida kuhangaika na masimu, kucharge nini, tunawatch news. Kuna gari imeibiwa kutoka Nakuru inaelekea Eldoret kutoka kitu saa 8 za mchana. So kitu saa 2 ya usiku inafaa kuwa imefika wapi? Iko boda na Manga. Na sasa ndio unasikia news, ndio unasikia news ya saa moja. Vile gari imepotea ni kutoka mchana sijui nini nini nini. Tukiwa hapo na jamani nikamwambiaje, hebu chukua hiyo namba hiyo simu. Sishatangazwa. Namba ya rangi ilikuwa ni ya red, K sijui fulani fulani, gari yenyewe ilikuwa Toyota sijui Corolla sijui nini. So radio detail washapeana. Hebu cheki tukipigia yule mlaina mwenye gari. Mimi kwanza nampigia mzuri. Habari yako mzuri. Sasa nampigia, acha niuoneshe ukore nitembeaga. Mimi naona ukore nyingine afanya kwa watu huku nacheka. Sasa nakupigia simu, habari yako? Mimi ni dereva wa trailer naelekea pande ya Kongo. Kuna hii gari ambayo ni Toyota Corolla namba fulani fulani, rangi ni ya red, inakaa hivi na hivi na hivi, inaelekea iko mbele yangu naiona.
Na nimesikia kitangazo ni yako. Ule budani niulizaga uko wapi? Nikamwambia ndiko naingia Uganda, tuko almost kitu kama 45 km tuingie Uganda. Ebu jua vile hiyo gari isivuke Uganda. Nikamwambia hata iko karibu, tuko karibu kufika huko police station, sijui gani ndio tufike wapi. Na naona simu yangu inaisha credit. So hata kupigia askari ama nipigie mtu, ule buda niambia usijali na credit. Mimi nauzaga simu na credit za simu. Niko hapa Nairobi. So niweke credit. Niko credit ya thao.
Tatu.
Hiyo ni kuniwekea ama niwekea tu credit. Thao ngapi?
Tatu.
Ikakuwa besti yangu ananiambia ametuma? Acha nimshike kiaskari. Si nimwambia tu karibu kufika police station. Acha nimshike kiaskari. Si mimi ndio huyo. Hey, hello, nimeona imesimama petrol station. Ebu niko police station sasa na gari yenyewe iko petrol station. Ebu ongea na huyo askari muexplainie. Askari. Askari hiyo akakita kimuexplainia, kimwambia, anamwambia aje hata ndio wanatoka petrol station kwenda wanaenda sasa. Na gari yetu ya hiyo polisi, si unajua ikawa mafuta. Hata mimi sina kitu, sitakusaidia aje ndugu yangu? Naweza kusaidia aje? Labda uongee na huyu mwenye kona lori ajue vile nasaidika. Nikamwambia fanya aje? Sumwekee credit, tuuze hapa hiyo credit tupewe cash. Si akaona hiyo ni idea. Ngiri 10. Unajua kabla tufike Kongo, huyo mzee tuko tumekula 60K na credit. Hiyo sio M-Pesa. Sijui kama nishika. Hiyo ni credit. Sasa ikakuwa ni kamtindo sasa. Ha? Kumbe tunaweza kunyang'anya mtu kiutani utani tu hivi. Kidogo kidogo. Hello, welcome Safaricom promotion together with double cabin, Toyota double cabin. Ah, ya, my brother. Si ilikuja mzuri. Ati unashinda Toyota Corolla, Toyota double cabin conjunction with Safaricom. Sawa? Ukitaka kufanya sijui dial sijui nini nini nini. Si wa Kenya nao tumewaingia na hiyo sasa statement.
Sasa hapo ni kutuma text.
Hapo sasa ndio kushukisha zile simu sasa. Sisi watatu tunajua kutumia simu ni kuanza kurecruit watu. Tulianza kuandika au ka message Kenya, au ka message Kenya tutoka kwa hiyo idea hiyo, bonyeza. Bonyeza Safaricom. Sawa? Si tumeshaandika, sasa ni kutuma. Unaona nikitumia tu 20 message hivi, au watu 20 message wanatumia pesa.
Credit.
Credit. My friend, ilifika pahali tukaanza kukosa line.
So hii credit, hiyo message mlikuwa mnaiandikaje?
Nini?
Hiyo message mlikuwa mnaitune kivipi?
Ilikuwa nakujaje? Ulikuwa unaanza na ka message ka congratulations. You have won a Toyota double cabin in conjunction with Safaricom because of you using our Safaricom airtime. The pin ambayo uliweka last ilikuwa na winning code. Na ndio tumekupigia simu sasa hivi kukuexplain vile gari yako itakufikia. Uko wapi? Niko Kajiado. Thank you. Ucio ni Maathai. Uko wapi? Niko Kisumu. Hiyo ni Jaluo. Uko wapi? Uko Lodwar. Hiyo ni Turkana. Uko wapi? Uko Mombasa. Kila mtu anatangaza kwenye yu.
Yuko.
So sasa hapo ndo tunakunyorosha mzuri sasa. Mimi nakumbuka afa langu ya kwanza kushikaga na hiyo promotion ilikuwa Kajiado. Unasikia nimekuanzia na Kajiado.
Yeah.
Alikuwa Masai. Huyo Masai nilimuuzisha ng'ombe 6 kabla gari ifike. Sawa? Ng'ombe ya 7 bibi yake na watoto wakashikana wakaandamana wakapiga mzee, mzee akapelekwa hospitali. Ndimuona kwa breaking news. Sawa? Haijajulikana nini kunaendelea. Sasa mtoto anakuja kunipigia simu aniambie baba yake anaiba ng'ombe za mama yake, anaenda anauza bila idhini.
Ile
Umenishika? Statement ya kwanza unashikwa na design gani? Yes, hello Safaricom customer care, habari yako? Mzuri. Majina yangu naitwa Ibrahim na kupigia simu kutoka hapa Safaricom customer care. Hii na namba yako imeweza kuzawadiwa shilingi gari ya aina double cabin ikipitia na huduma zetu za Safaricom. Na ukitaka kupata hii gari yako utafuata hii maelekezo. Hii gari yako nafaa tuandike na jina yako ama bwana yako ama bibi yako. Kama ni bibi, kama ni bwana, thank you.
Bwana wangu. Jina yangu.
Ndio tuweke kwa jina yako. Kuna progress ambayo unafaa usimamie, kuna Shughuli ambayo unasimamia juu unahitaji logbook ya hii gari, insurance ya hii gari, sawa? Unataka comprehensive insurance ama unataka third party insurance? Sijui kama unanishika. Wewe bora ujitamuke. Hiyo process yote nakwambia ni do logbook kia huko kwa nini? Ndio nini? Ke huko kwa KRA inatakana ngiri 8.
KRA.
Haya, tukienda huko kwa sijui transport sijui nini inatakana ngiri, ukifanya hiyo hesabu ngiri mbao. Nitatuma aje hiyo pesa? Credit. Bro, Wakenya ni wa sweet, ukiwadanganya muna Russia. Russia. Russia, I know what you feel where you are. Kenya ni kuambia ukweli huwezi nisaidia. Mpaka mama yangu hawezi nisaidia. Lakini sote nimpige ka fix tu kachobo. Ni kutwist tu kidogo hivi.
Kuja na lugha.
Ha? Mimi sidanganyagi hata watu, hata mimi wa Kenya siwadanganyagi. Mimi kwa kukonu watu mimi ni moto sana. Moto mbaya sana. Lakini sasa kwa sasa naona kukonu mtu ni kama kuchukua, mimi nichukue mfara, nianze kuendesha mfara kama vile zuendesha. Juu ya nini? Kitu ya kwanza hiyo pesa itanisaidia, sitakula na amani na sitakaa na starehe. Na pesa yangu nataka pesa ndani kana.
Amani.
Thank you. Sawa? So kuibia kwa simu siwezi takata hiyo ujinga. Wacha kwa simu hata kukuibia siwezi taka juu sitaki pa nasikia sauti ya ni huku. Ni huyu. Ni huyu. Unaona hiyo lugha? Hiyo masikio yako usikie itaka usikie. Ati ni huku. Ndio huyu. Muulize hizo lugha usitakage. Sawa? Sina kwa ndugu yangu tutaitika aje? Tutaitika aje? Sasa tunaitika ni kuanza kwenda kesi. Ndugu yangu nakitoka kotini hivi mpaka jajiko anashindwa nani wakili. Nimekupigia suti ya 45,000. Kiatu ni ya 17,000. Sivagi tai, ni dhahabu. Hiyo ndio tai. Saa yenye niko nayo kwa mkono, nilitoleaga mtu bondi ya 500,000. Risiti inatolewa mtu saa. Yaani risiti ya saa na saa inatolewa mtu bond. Sawa? Jajiko na kuangalia hivi nashindwa, wewe ulikuwa unaenda kwa hijack gari, kweli siku hizi uko una hijack nini? Sawa?
Yeah.
Juu mpaka majaji kwa wakashindwaje? Ah, watu walikuja kuomechakaa serious. Saa hii watu ndugu yangu mpaka askari anasimama nyuma yako ni kama kuna tension, ni kama anaogopa. Kwa sababu mimi nilikuwa na ujinga kuvaa suti za white, nilikuwa napenda kuvaa suti ya white. So askari hata kunipiga tero, alikuwa ananiambia hebu inua hiyo nguo yako na muinulia nguo hivi aone. Juu kunishika hivi.
Anaogopa ataichafua.
Anaona ni uchafu anachafua. Sijui kama unashika. Ai. Sasa wacha tuende judgment 2007 sasa. Hii story nampatia ni story ya simu.
Ni remand.
Atakupea story ya vile una survive rumande, kuchambua kesi. Hiyo bado kuna story. Kuna story bado ya kuchambua kesi.
Yeah.
Kuna hiyo ni story, sawa? Kuna story bado watu wanaoana jela. Hiyo ni story. Kuna story vile mwanaume anatongozwa, anaingizwa box, anatombwa. Hiyo ni story. Sijui kama unanishika.
Yeah.
Hii story nakupea sasa ile ya juujuu.
Yes.
Sawa?
Yes.
Hii story haiwezi isha. Ni ile mtabaruka nakwambiaga, this is a story, story that have no end. Story that you'll never know the story where the story came from. Unanishika? Unapata unaenda kotini, jajiko na kuuliza swali rahisi. Wewe ndio ulifanya kitendo? Ukimwambia umenyongwa. Ukimwambia a umenyongwa. Ndio anashindwa. Ukishikwa ulikuja umeparara. Sasa unataka nikuachilie umeng'ara. Ujulikani uko pande gani? Ujulikani uko which way are you? Sijui kama unanishika. Haya, sina baki jajiko inabaki na kuonesha ni aje? Mimi nilinunua gari juzi mpya. Kwanza mimi kwambia Titus, I bought a new car and you are a carjacker and you want me to release you. Nitakuwa naendesha gari wapi? Kwa hewa. No, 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 Titus. Where you are, kuna traffic. Unaonaga jam. Kwenye unaishi unaona kuna jam. Hiyo maisha ndio nataka uishi. 2008 mwezi wa 3 tarehe 13. Hata ukitaka kuniangalia mzuri ingia katika Nakuru High Court, Nakuru Court. Sawa? Titus Mwangi versus Republic of Kenya. Case file number ni 1606 of 05.
Nilinyongwa tarehe 13 mwezi wa 3 2008. Nikinyongwa ndio M-Pesa inakam. My brother and my sister. Mnasema mnajua utamu ya M-Pesa. Mimi ndio najua utamu ya M-Pesa. Mpaka sasa naonaga M-Pesa ni kama please call me. Hata kutumia pesa kwa simu, sina ikuwa ya maana. Juu mimi niko naekaga simu hivi kwa ukuta, simu 30. Tuko kwa cell, tuko watu 7 ama watu 5. Kila mtu ako na simu 6 6, tumeziweka kwa ukuta hivi. Mimi niko na simu zangu 6 naziangalia. Nikiona message hivi najua hiyo ni 500 imeingia, hiyo ni 500 imeingia. Hebu niambie uko na simu 6 na kila simu iko na line na kila simu inaingia 500 500 500. Juu ile message unaape ni ya 500. Nachukua simu kwa ukuta, naanza kudelete message, inaniambia you have 237 messages. Na hapo juu kuna message nyingine nafanya hivi. Na already wewe inakuonyesha uko na 237 na zote ni you have received.
Messages.
Hakuna yenye umetuma. Sasa unakuja tena kuinterrupt message ya kutuma. Sasa kwanza ni uanze kuvuta messages. Unavuta all, zinaingia tena another 237. Unavuta tena all, tena ingia another 237. Hebu imagine navuta message 1 hour kuvuta messages. Zikiingiaga, zikiingiaga, ni confirm balance niko na 138,000 na maximum ni 140. So bado kuna zingine zimehang za kunionyesha saa 6 usiku nafanya kumetoa pesa gani?
Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Naget.
So niko na mtu ya kunifanyia hiyo kazi.
Withdraw.
Withdraw tu. Yeye naye mshahara yake ni 2,000. Yeye hajui kusoma, hajui kuandika, hajui maneno mingi. Yeye anajua kutransfer vile unaona watu wanafanya. So unamwandikia namba. Hii namba usitume kwa namba nyingine, hii namba. Hii pesa yote unatuma kwa hii namba. Sasa kazi yake ni hapo. Anatuma. Akwambia nimemaliza, toa hiyo line, weka hiyo line nyingine. Kazi yako ni hivyo. Sawa? Huku naye kuna mtu ako na agent. Sawa? Amekaa na simu karibu 7 hivi, zote zimejaa agent numbers. Kazi ni message. Unasikia kenda kuchukua float na ikiwa float ya 2.3 M. Hiyo ni simu moja, float moja. Ako na float kama 10. Kwa hivyo anawekewa 23 M daily. Huyo jamaa alishikagwa, ni shemeji yangu. Alishikagwa na Safaricom. Kariobangi kuna kampuni ya maji, kuna kampuni ya stima na kuna kampuni ya sewage. Hizo ndio kampuni ziliweza kuingiza pesa ya maji ya M-Pesa mbele kabla kampuni zingine. Unasikia watu ya Safaricom wanasema, wewe Mutinda, yule Mutinda, wewe Mutinda, wewe unafanya kazi ya M-Pesa hapa, sawa? Na kila siku tunakupea float ya 2.3 3 million. 2.3 3 million. Na una zingine tunaweza kupea float ya mpaka 10 million. Unaweza pata asubuhi tushamwekea mita 3 ashatoa. Ashaenda kuchukua float nyingine akaweka mita 3 akaweka mita. Ikifika saa 8, saa 8 saa 9 ashatoa hiyo, anaenda ya float ya mita 10. Unashika. So akihesabiwa mwezi moja anapatikana mwezi moja anachezea 500 million, 600 million. Kampuni ya stima ichezee hiyo pesa mwezi. Sawa? Safaricom walikaa hapo mwezi mzima, waonagi watu wanaingia hapo wa zaidi ya watu 5, watu 10. Lakini hiyo float ile pesa inatoa. Huyo jamaa akishikwa alishikwa kama dede. Sawa? Sasa ilibidi kuja na mashine watakujua hii pesa inatoka wapi. Wanapata Kamiti, Nakuru prison, Naivasha prison. Hebu imagine mimi niko jela moja nacheza jela tatu. Niko na jela moja, niko jela moja lakini nacheza jela ngapi?
Tatu.
Hakuna mwingine anashaka pesa ni Moas. Hao wengine watu wao wanashaka pesa wanahepa nazo. Umepea bro yako umemtumia ngiri 10 amehepa, ajui kwenye huko pesa ni hadha. Ukimwekea kimbao anaenda mteja. Anajua amekunyang'anya, hakuna siku mteja ongea naye na hajui saa hiyo haki ya Mungu hiyo kimbao amekupea umemwacha na mamilioni. So mimi kwangu ilikuwa trust juu ya nini? Mimi watu wangu waliweza kudina watu yangu niliposhikwa. Sister yangu ni sister yangu mwenye ananifuata. Si pesa yake ilikuwa inakuja kuniona. Ni mimi pesa yenye namtumia inakuja niyo.
Ukuone.
So ilikuwa inabidi alikuwa anajua mimi ni wera, mimi ni kazi.
Sijui kama unanishika.
I get.
Mimi nakwambia ndugu yangu, si pesa kuja hivi ndio tunanyongwa na ndio M-Pesa inaingia.
So hii time ulikuwa unaitishaje do? Hii time ya M-Pesa sasa.
Sasa M-Pesa, unajua hakuna kitu mbaya kama kwa idol. Idol. Walai ndio sikia mzungu alifuta akaona Devil Workshop inakuwaga wapi?
Kwa idle mind.
Thank you. Usinde ukiniambia ati devil sijui tunaenda wapi? Hapa. Sawa?
Yes.
Mimi na wenzangu wenye sifichi wa Kenya. Mimi na wenzangu wenye tulikuwa jela, sisi hatujatombwa vile moro watu mnatombwa huko jela. Sisi ndio tulianzisha maneno ya wizi na kuchanua Safaricom. Safaricom mpaka hapo imefika, mimi nimecheza role kama 75% ya Safaricom kwa kujua unafaa uregister line. Pesa maximum inafaa ikuwe ni pesa ngapi? Sijui kama unanipata.
Yes.
Haya, line yako inafaa ikuwe hivi, ni sisi. Sawa?
Juu kuosha watu.
Juu ya kusumbua watu mpaka Safaricom ikataka kujua tunaweza fanya aje. Wakiregister tu wasema kila mtu aregister line, hauna shida ya register. Enda uregister. Si utanipatia details. Unaenda kuingiza tu Kiswahili pa hizo detail ni swap. Wakajua mpaka hiyo kuswap vile inafaa ishughulikiwe ndio line yako iswap yako. Ni sisi tu. Sijui kama unanipata.
Yeah.
Hiyo nikapata kidogo tunakupea tu kasi. Bado hatujaingia kwa details ya simu. Hiyo nakwambia ni top layer, hiyo ni top layer tu ile ya kwambia ile kitu nakumbuka kumbuka sahi haraka haraka. Sawa?
Yes.
Kuna sasa mchezo ya simu nikakwambia sahi ndugu yangu, hii simu yako unaichoma. Hii unatupa. Hii unatupa. Si mimi nakwambia naingia saa zingine Facebook hivi nakutana na wakora tupu. Uone mpaka naambia mama wangu huyu ni mkora. Aniuliza umejuaje? Ngoja uone. Nikimuingia hivi namwambia, na nikimwambia hivi ataniambia hivi. Na akiniambia hivi ujue ni mkora, akiniambia hivi ujue si mkora. Nasikia direct anakuja ameniambia vile ameniambia ukora, namwambia si nimekwambia. Ngoja utakujua ni mkora, acha nikuonesha, acha nikimwambia hivi uone vile ata react. Nikimwambia hivyo anaenda mteja, anaenda mute. Sijui kama unanishika. Mimi hata nikaichukua nini yako hivi, profile yako hivi ya FB, nakwambia huyu ni mkora, huyu si mkora. Wote nakwambia huyu, hata ukiwa umeweka picha yako nitajua tu. Kuna vitu najua nikienda hapa na hapa na hapa, ile statement napata hapa nafaa niipate pale, nafaa niipate pale. Nikipata hapa ni tofauti na hapa, najua huyu ni mkora. Sawa? Kuna vitu hata kwa simu yako nikichukua hivi naweza kuambia huyu anataka kukunyang'anya. Hata kama ni mtu yako genuine, nitakwambia unaona hii Kiswahili nakueleka nayo hii ni ya utume pesa, na hiyo shughuli unatuma pesa haitaivana. Sawa? Jua nini? Ukora yote ya simu mimi mpaka hayo mademu kula fare. Sisi ndio wenye kuanzisha kula fare yao. Majamaa nyinyi mnakasirika kati mademu na mnakula fare. Sisi ndio kula fare za mademu. Kai na wamadha. Nakwambia tumedinya mademu kwa simu. Sex phone, unajua sex phone wewe? Unajua?
Hiyo time kondonyo.
Wui! Hakuna kitu wanawake wanapenda kama kushika clitoris. Ati guza guza hapa baby. Shika shika clitoris. Tingisha tingisha. Ai. Saa 9 usiku muamkie ngware na simu. Mwanamke atakaa sauti, aamushe. Akisikia tu sauti yako hivi anaamusha. So ukimpata ile masaa unakuwa umeamusha wewe saa 9. Na umpate sasa yuko na hiyo nyege yake saa 9. Umpake mazuri, umpe tu story, hata usimudare, ni umpe tu story mzuri, anajimwagia hapo kwa kitanda. Na ukimaliza kujimwagia unamtuma kwa bank direct. Na sikudanganyi, angalia nyuma. Direct bank, na anatoa pesa na kuuza, baby, nimetoa pesa nitume wapi? Wacha nikupee namba. Unampa namba Equity. Equity line. Tuma hapo. Anakupigia so 3 ama so 5 hapo, 5000 pa 500 wa. Sasa unajua anaongea na nani? Anajua anaongea na rafiki ya Wanjigi, PA wa Raila. Anaongea na watu prominent, Jimmy Kibaki. Sawa? Anajua anaongea na Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa? Anajua anaongea na Maina Njenga, yani Njenga Karume, unaongea na watu prominent. Ni mwanamke anasikia anaongea na Stanley Githongori nyakati hiyo. Anaongea na Charles Njonjo. Wow! Ukimuuliza baby, are you working? Anakwambia yes, I'm working. Where are you working? I'm a doctor in Kenyatta University or Kenyatta Hospital.
Oh, unaambia you work in the Kenyatta Hospital. Ah, yeah. I took my son in England to go to do medication. I wish I ungeniambia ni I could bring him where you are. Anaambia no problem. Even me I'm going sijui wapi huko, sijui wapi India, sijui wapi. Ai. Huko sasa ninamkonyorea mzuri. Huko unaona huko anaenda. Huko sasa kiboko inaitika mzuri. Yeye kwambia ako India huku, unamwambia uliko India huku. Ni kama mtu akwambia mimi Nairobi, namwambia mimi Kisumu. Can we meet? Yes, hapo ku meet. Bro. Gari imetaka, ofisa anataka, sijui nani anataka, sijui kumetakikana nini. Mama mwenyewe kuja kuchukua mitaini hakuna. Sijui kama unanishika. Akuja kufuata safari kwa namwambia, "Hey, restricted area, Kamiti maximum prison." Huko simu ingiagi. Mama unasikia mara ya mwisho mtoto akwambia, sasa mmefanya mama yangu nini? Amejinyonga, amejirusha kwa shimo ya maji. Pesa ya mzee ametuma yote. Sijui kama unaelewa. Simu hii, kama uko na simu, Twitter uko na simu na mtu ako na yacht Mombasa ama baharini, hakuna tofauti. Tofauti ni akili yako. Unataka wheelbarrow, unataka yacht, lakini uko na hii ai hii uko nayo, uko na mguu 10, lori ya mguu 10 inapeleka mzigo Rwanda.
So Mwas, to cut the long story short, juu najua umeniambia story zako ni mob. Tunaweza panga session nyingine sasa tuongele something else. But now tunataka utupe tu a brief on sasa umenyongwa na sisi tunakuona hapa.
Sasa kunyongwa, my brother, kesi ya kunyongwa ya mwisho ilinyongwa 1987.
Yeah.
Ochuka akiwa na Agwambo, Raila. Hao ndio kwa watu wa mwisho kunyo.
Kunyongwa.
Raila alikataa kunyongwa juu ya baba yake. Baba yake alikuwa upande ya siasa, baba yake alikuwa rafiki ya Moi na Kenyatta. Hiyo ndio tuma baba Agwambo. Si usionage ati baba ati ya kunyongwa ama baba alipigania. Baba aliharibu Kenya. Mimi sikuenjoy ku overthrow government. Hau overthrow, ni wangapi walikufa nyakati hiyo? Watu wangapi waliumia wakati hiyo? Baba kitu alifanya kuna Ochuka alifanya kitu mbaya. Mimi siwezi sema ni kitu mzuri, hata mimi nilifanya mbaya kuiba. Kwa nini sasa kuna siku nitaje kuja ati Kenya nisifiwe ati Mwasa aliiba? Kuna siku hata baba na wewe mwingine unafikiria ku overthrow government.
Haiwezi.
Hiyo ni makosa ambayo unafanya. Juu ya nini? Naivasha Maximum Prison, ground ya Naivasha Maximum, kiwanja Naivasha Maximum Prison. Sisi ndio tumeiunda itengezwe ball. Ilikuwa na mabonde hivi, mabonde. Unaona mabonde, mabonde. Haijanyoroshwa. Tulipoenda kunyorosha tuliweza kutoa vichwa za watu. Skull hizi, mkono hapa. Kuna part za mwili ziishagi. Sijui kama unashika. Kuna part za mwili haziishagi, utakuta tunayo hata ikiwa peke yake. Mbavu, umenishika hizi. Umenipata? Tulichambuaga tukachambua pick up. Na hiyo hatujatoka nje ya post ya grau, pale post ya grau inaweka, unaona post 18. Pick up mzima tolewa hapo 18. Hebu niambie kiwanja mzima imejaa watu ngapi? Watu ya 82 Air Force wenye walikufa nyakati ya 82, mwenye anasema ni story za ajabu. Hizi ni za ajabu juu unagojea Uhuru akwambie, Ruto akwambie hii story, ama unagojea baba akwambie hii story vile kulikuwa kunaenda, ama uisikie kwa news.
Waisikia kwa news.
Ili zile story nasikiaga only the chosen one ndio anakuwa nayo. Hii mpaka mimi siwezi ogopa kusema juu mimi ni mshahidi. Mimi niko na nyongwa ni ziko huko kweli, niko na nyongwa ni ziko wapi? Isipokuwa ni katiba ya 2010. Ulikuwa ukifinywa unawekwa huko, unazikwa huko jela. Sawa? So 82 walipobadilisha 82, watu wengi walidedigi sana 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 sana. Watu wengi walikufaga, especially wanajeshi, polisi, wengi walidedigi. Na sababu ya kudedi ni watu ngapi?
Wile.
Ochuka na nani?
Raila.
Na Agwambo. Huyu mnasema ni shujaa, sasa mpaka mnasema ODM inaharibika juu ya Agwambo. Wacha nikwambie, mtu akidedi anadedigi na mali yake. Wewe uko kwa ODM unashinda ukiona ODM ati ODM ni ya baba. Baba alizima. ODM ilikuwa ndio baba. Baba hakuacha next of kin kwa ODM. ODM ilikuwa ni yeye. Odinga Democratic Movement. One dangerous man. Vitu huwezi dhani.
Sawa, na ndio sasa unasikia ndago orange. Si ndio wanasema orange? Sasa hii orange inakatwa hivi mara 4. Ukawa ukijua machungwa ukatoa mara ngapi?
Nne.
Agwambo uzuri Agwambo haikuwa naikataga, Agwambo alikuwa toa ngozi. Lakini saa hii my brothers, ODM imekatwa hivi. Wa Ruto ODM yake. Nani Oburu ODM yake. Sifuna ODM yake. Na sisi watu ya Mathare, watu ya ghetto, watu ya shida mingi hatujuagi ODM inaelekea pande gani na pande gani iko taingi. Nataka nikuoneshe sasa sababu ya hii kitu watu washindwa kweli kunaenda aje. Mtu akidedi unadedi mali ya baba.
Ndio.
Ndio alikuwa watu ya mwisho kunyongwa. Baba alisaidiwa na baba yake. Na design gani? Baba yake alikuwa politician. Moi alibembelezwa na baba yake na akakubali. Na hiyo ni kitu ya kawaida juu hata mimi kuwa best yangu siwezi nyonga mtoto yako.
Kubali.
Lakini wewe mwingine mwenye sijui nitafi.
Mara hiyo hiyo.
Ya pili, president kuua watu si makosa. Mnasemaga Ruto anaua watu. President kuua mtu si makosa. Siku ya kuapa, siku ile na president wenyu ameapa pale akiapa, I Titus Mwangi Muchina, I do swear. Uone sijashika kisu, jua kuua imeisha Kenya. Lakini at the moment una president amepewa kisu, unasikia mpaka anasema I execute, na ana execute na nini?
Sword.
Hiyo sword. So Gen Z ukienda kuandamana, jua Uhuru, Ruto ako na kisu ya kupita shingo. Shingo zile zinakaa, unaleta shamba. Shamba ikiwa na ngano na ikiwa na dhawani, ikiwa na zile weed. Lazima kisu iuzike ya kukatakata hiyo nini? Hizo weed. So wewe unakuja kuleta maandamano na wewe ulete maandamano na jenye iko. Wewe jua weed. Hiyo ukato na nini?
Kisu.
Nyinyi mnasimama president, either ikuwe ni Matiang'i, either iwe ni Kalonzo, either iwe ni nani huyu mwingine asimama. Hao wote wanasimama president, either ni Martha Karua. Siku ile atashika hiyo kisu hivi. Wacha mnajiita Gen Z. Ni J, siku moja tutakuwa tunatumia T. Sawa? Lazima ikate kichwa. So wewe ukifanya kitu yote ya maandamano ya kufanya kufuruga Kenya, jua ukijua president ndiye anakuwa na order ya So kuua president hainaga makosa.
Kumada.
Si Ruto. Mimi sikwambia story ya Ruto ni anauaga. Nimekwambia president. Na ndio kutabaka sasa Trump anaweza toa order asemeaje Iran ama Iraq. Wananchi waende wapi? Wakaokoe nani? Waendi kuokoa wananchi. Wanaenda kuua jeshi. Wanaenda kuua watu. Juu kama umepata, jua nini? Ameanza kutumia ile order ya I'll execute. Umenishika?
Nugget.
So hiyo execution jua ni kitu iko ku execute. President lazima execute. Na ndio mpaka saa hii ODM inataka kukatanishwa hivyo mara 4, anai execute. Lazima Sifuna huko wakiwa na Babu Owino, haya Ruto na watu yake huko, Oburu na watu yake huko, sijui kama unashika. Hiyo ni kawaida, ni president. Hiyo ndio kazi yake, kunyonga wa. Sasa iliposemekana Ochuka amenyongwa, kisheria ya jeshi ikakuwa ni kama ndio mtu ya mwisho kufanya nini?
Kunyongwa.
Kunyongwa. Na ikakuwa gava ikachanuka, jeshi inafaa ikuwe iko kwa dining table, kwa high table. Hakuna vile unataka wa president uko kukaa na jeshi, wanajeshi wapi?
Kwa table.
Hapa kwa table. Juu ni kama nyakati hiyo Moi alipoingia kwa table, alieka, ni kama alikuwa ameweka jeshi nini?
Kando.
Kando. Umeona? Na ndio kutabaka saa hii president akiingia, kitu ya kwanza nasikika mkuu wa majeshi, sijui nani wa majeshi, jenerali wa majeshi, lazima usikie hiyo lugha. Na first appointment za president ukiziangalia sana kuanzia Uhuru, Ruto vile aliingia, story ilikuwa ni jeshi, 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 badilisha, weka, andika, umenipata? Jua nini? Hiyo ndio force.
Yes.
Sawa? So walipomaliza kunyonga, ikakuwa hakuna kunyonga tena. Si kunyonga sasa hiyo unafikiria sasa ati hakuna kunyonga hiyo tena. Niyo kuweka mtu kwa kamba kunyonga ama kukata shingo. Kukunyonga watu mpaka sasa watu wananyongwa jela. Kwani unasikia watu wanaingia wanatoka? Ni watu wanaingia wanatoka.
Kuna wale huenda wanapotea kabisa.
Sasa bado tunakufa jela. Wewe unafikiria mtu kufa juu ya nini? Ile life unapelekwa nayo jela hakuna na tofauti na ile ya maiti. Ni kama saa hii uweko kwa ambulance na safari rally. Zitoke kwa barabara wa zote.
Na atajua ati mgonjwa kwa ambulance ama kwa Safari Rally? Wewe utajua iko kwa ambulance, mgonjwa kwa wapi?
Ambulance.
Kwa ambulance. Juu hiyo ndio jua nini? Lakini unaweza shangaa sana usikie mgonjwa kwa wapi? Kwa Safari Rally. Anakimbizwa mbio aende wapi? Hospital ama aende mochari.
Hospital.
Sawa? Jela saa hii ndio at least naweza waambia at least wamejaribu kucheza kama 60% mfungwa anakaa poa. Mimi saa hii hata naambia gava, mimi I usually salute government ya Kenya. Shida sisi wananchi ndio tunakuwa na shida. Juu wananchi kitu ya kwanza hawajai maliza corruption na hawajai reform. Hakuna Mkenya ameshai reform. Mkenya. Ya. Si ule na Mrasha vile aliwafanya? Eh? Hao ni mademu. Unafikiri majamaa wanaweza fanywa aje? Sasa hizi yasikia Alkeria kuja huku ama sijui Beyonce ya kuja huku atakudina vijana hiyo vile nani kwa nadina wao wa Russia. Eh? Ati mlami anakuingiza box. Unafikiri wanaume wanaweza kuwa aje? Wacha afadhali wanawake. Mwanamke unajua alitongozwa na nyoka akaingia box. Mwanaume hakutongozwa na mwanamke. Mwanaume aliambiwa shika. Sijui kama unaona kuna tofauti mbili.
Akachukua.
Nyoka ilijaribu kutongoza mwanamke, kumuonesha hii matunda uliambiwa usikule, juu ukikula utatengeza mtu mwingine, utajua ukweli, unaona? Lakini mwanaume yake aliambiwa hebu onja hii matunda usikie vile tulikuwa tunaambiwa na vile tamu, hata aliuliza swali. Sijui kama unanishika. So sisi raia ndio tunakuwa na makosa. Jua nini? Mpaka saa hii jela watu wanaumiaga. Sawa? Juu ya kitu moja. Kwanza unapeleka jela mtu bila makosa. Hiyo ni makosa. Nimekusingizia, nimekupeleka jela, hiyo ni makosa.
Makosa.
Na juu gava ishajua hiyo Kiswahili, gava ite kubembeleza. Wewe ukishaiko jela unakuwa patia kuuliwa. Wewe mtu ya kuku. So ukienda jela uko na kasoro yako ati sijui umepandisha sukari hapa. Sijui uko na sijui na kisonono hapa, sijui uko na kansa, sijui uko na ugonjwa gani hapa. Uende jela, ugoje ufikiri utapata ile matibabu unapataga huku, utashangaa. Juu huko kila kitu inaendana na diary. So kama sukari yako ni ile unasikia lazima udungwe shindano, kabla shindano liletwe, ushazi.
Shazima.
Hiyo pia ni kuuliwa. So usifikirie ati kuuliwa ati nilio nasikia ati Mwasa ati alienda kunyongwa. Hapana. Wewe jua mtu yako kwa jela, kutoka ni Mungu. So nasikia mpaka Mswahili kwambiaje, kuingia gerezani ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu.
Kum.
Unajua ni lugha gani inakwambia ukirudi kwa Bible? Tajiri kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ni ngumu sana. Lakini ngamia kuingia kwa nini? Kwa tundu, kwa shimo ya shindano ni rahisi. Sijui kama unanielewa kitu kama hiyo. Yaani nakupa example design gani? Agwambo kuingia jela, aliingia tu akiwa Agwambo na babake akiwa prominent. Sawa?
Yeah.
Lakini kutoka inakuwa ni kizungumku, ni kizungumkuti.
Koti.
Hautoki rahisi. Hauwezi ingia jela kama hospitali, ati unaingia hospitali daktari, hata mnaweza bishana daktari ati mimi sitalazwa. Ngoja nikalale nyumbani. We, jela inakuwa ni one word. Kaba. Hiyo story yako ifanya nini?
Maisha.
Wewe yako imeishia hapo. So kudedi usifikiri ati mtu adedigi, watu udedi. Na kunyongwa watu unyongwa, but si direct. Ni
Indirect.
na hakuna watu wenda kulalamikia watu wenye wamekufa gerezani. Wewe ushasikia watu wameandamana ati nani alikufia gerezani? Sijui kama unadhani elewa kitu nakufunza. Na hiyo kitu nataka saa hii Kenyan sasa tumekuja serious sasa. Tumeingia ile press ya serious. Sawa? Kenyans, kuna vitu nataka mimi Moas nianzilishe tuanze kufanya. Kwanza kureformisha watu, vijana, madem, gava, raia. Sijui kama umepata hiyo ni kureform. Wewe usijai kureform ati kuna jela kunywa pombe. Kureform ni kureform hata unajua wewe si uko kamili. So kuna kitu unajua na kuambia. Sawa? Hiyo kitu tunataka. Secondly, tunataka wenye wanatoka gerezani wakitoka wapate njia. Design gani? Nataka mimi Moas na serikali ya Kenya na judiciary ya Kenya tushikane. Ati judiciary ikienda kuachilia mtu kotini, washanipe information, Tuna faili kama tano tunaachilia watu wa kifungo mrefu. Hao watu ushawapanga. Sijui kama umepata. Hao watu nishaleto grade zao, certificate zao, zile shughuli wanafanyaga. Sijui kama unaelewa. Umenipata? Haya, ikuje kwa President William Ruto ama president mwenye atakuwa Kenya. Ukiwa president unaachilia wafungwa. Hao watu nafaa niko na ofisi katika State House ya reforms. Ati niko na record, najua next week kuanzia Monday kuna wafungwa 30 wanaachiliwa. Wafungwa watano ni wa Kajiado, wafungwa wanne ni wa Kisumu, wafungwa watatu ni wa Mombasa, wafungwa wanne ni wa Nairobi. Sijui kama unapata. Hao wafungwa certificate zao zinafaa zitumwe wapi? Wakuja hivi. Hakuna kusumbuka. Kwa jeshi kuna kazi, polisi kuna kazi, NYS kuna kazi. Kuna hii ya inaitwaje hii? Hizi zinaitwaje watu wana kujifunzwa? Ukimaliza ukiacha shule, Polytechnic.
Or is it polytechnics? Yes.
Unashika?
Yeah.
Watu wametoka jela, sikudanganyi, wako na experience kuliko mwanajeshi. Mtu ametoka jela ako na experience kuliko mtu ameandikwa kwa serikali. Pande ya kuunda kitu ama pande ya kureformisha kitu. Mi kuna vitu nishatengenezaga na ni jaba bado, watu ya jaba. Unajua kuna majina mengine ukisikia najua hata mama yako hajaitaja kwenyu, lakini mimi nakutajia hapa. Kitanda ya Uhuru, kitanda ya Mama Ngina, kitanda ya State House, vitu za Supreme Court, renovation tunaifanyia State House, nini kamiti. Na ni mimi na wenzangu tunafanyaga hiyo shughuli, si askari. So kitanda ya Unye ya Mama Ngina, mtu kama Githongori, kuna ma prominent people wanajua prison inakuwa na vitu za
Power.
hizo tunazifanyaga. Kiti ya Moi yenye kiti ya Moi alikaliaga 203. Mimi ndo nilirarua kuirarua hii kakava hapa juu. Akipia Kibaki uongozi. Hiyo kiti iletagwa mpaka jela. Si kitu kingine tunaifanya, hiyo kiti ni hardwood. Haiharibikagi, ni kutoa kakava kapa. Sijui kama umepata?
Yes.
Na kupaka rangi na kushainisha. Labda kuja ambio, pigeni hiyo kitu sandpaper, msipige rangi, ianzeni mpya, ipige sandpaper, iwekelewe kwa mashini hiyo sandpaper, sawa? Watu ya rangi waitwe, watu ya upholstery waitwe, waunde. Sawa? Upholstery, sijasema upholstery ukafikiri ni potri ya kuku. Unajua watu ya jaba, niko hapa nilikuja kujuaje kumbe hata shida yenu si mnielewagi. Shida yenu inakuwa Kiswahili yenu ndio tofauti. Si wanielewagi hata wakisema ni stories za jaba. Kitu waelewagi ni meaning ya Kiswahili yangu vile inamaanisha ni upholstery ni kuunda hizi vitu umekalia kwako.
Tofauti.
Unaona kitu umekalia kwako nyumba hivi ati butterflies, sijui ni gani? Una hizo madudu za vitambaa. Hiyo course inaitwa upholstery.
Ile ma decorations na nini.
Hizo ma decoration zinaitwa upholstery. Sawa? Hakuna kazi tamu kama hiyo upholstery. Especially kwa sisi tukuwa jela, tuko napenda hiyo kazi sana ya upholstery.
Kwa nini?
Si ni vitambaa na mattress.
Haina kazi mingi.
Haina kazi mingi. Wewe watu ya carpentry, wakatoka carpentry watatengeneza viti huko, wabakishe kwa vitambaa, watuletee scrabble. Si turembe?
Also kwa upholstery.
Mimi hakuna course sijafanya. Nimefanya tailoring, upholstery, carpentry, mwalimu wa drugs, coaches wa ball na ngumi. Hizo ndio tu nimefanyia huko, na nikafanya sheria law. Na sikuenda kufanya ati ya kotini ati ya kuna certificate, a ni ile ya tunachambua kesi wapi inakuwa inafika pahali mwasa at least unaeleweka. Sijui kama unanipata.
Yes.
Tunakuta kwa faili 10, faili 7 zimepita through, 3 ndio. Na pia hizo 3 unapata ni kesi mzito, lakini tukajua utanyongwa ukafungwa miaka mbao.
Yes.
Sasa unaona hiyo kitu bado iko na kwa uzito fulani.
Wewe kama mtu mwenye amefanya hizo masheria, kuna jamaa nilikuwa naye akaniambia kesi ya murder ni rahisi kushinda kesi ya robbery and violence.
Hakuna kesi rahisi duniani kama kesi ya murder. Murder ziko mara ngapi?
Mbili.
Kuna murder, first grade murder, first degree murder. Sawa? Hiyo inakuwa ndio worst case, worst mbaya sana.
Kesi ya mpaka president anashinda kukuachilia. Na kuna manslaughter. Sasa kwa hizi kesi zote mbili zinaitwa murder. Sawa?
Yes.
Sasa inakujaga manslaughter juu ya one, ulikuwa mlevi. Hiyo ni manslaughter. Sasa nikakuwa nikuwa hata tulikuwa tumekaa naye hapa hiyo masaa yote nilikuwa tukunywe tu pombe hapa tukipiga tu story nikuue. Hiyo hakuna murder, naweza fungwa siku moja ama life. Kuanzia siku moja mpaka life.
Mpaka life.
Hiyo ni manslaughter.
Manslaughter.
Manslaughter. But niko kwa murder, ukistakiwa unastakiwa na, ustakiwa na manslaughter. Unastakiwa na nini?
Murder.
Murder. Jajiko ndio magistrate ndio tofautisha itoke murder ikuje manslaughter. Ni magistrate. Murder ni flat sana juu murder inakuwa ni planned murder. Tumefungana naye hapa, umekimbia hivyo, umeniambia acha nikuje, hiyo ni murder. Juu umeenda ukifanya nini? Ukiplan. Huyu jamaa enda kuchukua tik, nikuje nimkatakate. Nikikupiga visu mbili wa wa, hiyo ni murder. Lakini nikikupiga moja ha, hiyo ni manslaughter. Hivi kwa kwambia tutakuja mpaka lesson ya kufunza watu sheria. Nikwambia hiyo kitu?
Yes.
Tutakuja kufunza mpaka watu maneno ya defilement ni nini. Usipeleke mtu ati ameshika msichana wangu ya nguvu, ni msichana wa shule. Wewe utashika msichana kijana wenyewe mpeleke jela. Na msichana yako kwanza si vajo. Kwa hivyo kijana hakumdefile hata kama ni underage. Unajua unapata hii kwanza hata kwanza tuenjoy mademu kidogo. Mademu wote wenye waliwatoboa hakuna mtu alimpeka kitu. Lakini sasa ukitaka kupigia simu demu mwambie siaje, si you come to meet, anakucheka nini? Sina fare. Simu yangu sijui haina nini. Sijui kama unashika. But mwenye alimtoboa alikuwa anamuitia kwa fence. Mama yuko, si ukamu. Sijui kama unashika. Sasa unapata mtu wa 17 years, 16 years, ukisikia ameshikwa amepelekwa, ati mtu amepelekwa kotini juu yake, ni kuwa mama yake ameshajua huyu msichana analala na wanaume.
Wanaume.
Sijui kama unanielewa.
Na get.
Unanishika? Na hapo si wanaume ndio tunaumiaga. Na hiyo ndio tuchanua judge, si ndio tuchanua mpaka majaji kwa jela. Wakija kutuambia sasa unaniambia nini? Mzee wa miaka 8 anashika msichana mtoto wa miaka 2. Sasa namuuliza judge, wewe ni madam kabisa. Tuongee tu, tuongee kama watu. Tusiongee ile utani, sawa? Mtoto wa miaka ngapi?
2.
Wewe ni wa miaka ngapi?
80.
Mzee wa miaka 8. Unaweza fikiria anaweza chukua dakika ngapi kwa mshamboro? Isimame. Atakuwa na feeling inakaaje? Atakuwa ameona nini hiyo imemtrack? Juu unajua mwanaume ni kuona. Mwanaume si ati ni feelings. Mwanaume hata sasa hivi demo atoke hapa ururu, na mkundu mzuri, matako mzuri, mimi nimeamsha mboro. Sijui kama unanipata. Lakini huwezi ona mtoto hivi uamshe mboro na uko na miaka 8. Tunaelewana hiyo kitu ya kwanza. Ya pili, judge wewe ni madam. Hizi mkwaju umekutana nazo. Mpaka ingine inaingia hivyo unamwambia pole pole. Mtoto surely. Na hiki tunajaribu kusema, wewe ni juu na ni chini na juu. Sijui kama unanielewa. Wajua ni kitu kingine biological kitu tunaonyeshwaje, hata unaweza ifanya logically. Uleta mtoto wa miaka 2 hapa, mimi niamshe mboro hapa. Uniambie mboro kama itatoshea hapa. Sijui kama unashika, ndio ikaekwa mara ngapi?
3.
Ukishikwa na defilement unakuwa either ulipapasa, ulikuwa na nia ama ulikula. Tumeelewana hiyo lugha? Ndio akienda daktari akileta result za ukitoboa demu mwenye hajaitobolewa, lazima ata crack crack. Lazima atakuwa na issues. Hizo tissues zake za ndani zime, na ndio unakuta mpaka hutoka damu, sawa? Lakini kama ameshatobolewa, hakuna tissues zinaharibikaga. Si ni kweli? So hapo ndio daktari ikifika kwa daktari anaposikia mwaso ulidefile huyu demu. Demu akaenda confirmiwa anapatikana, ai, huyu demu hata hana damu. Hakuna pale inaonyeshana ni kama ameumia. Sawa, labda amepakwa wala zile nini zao za kuwasha washa, yani ndio hiyo nini yake hakuna, ndio inakuwa ulikuwa unapapasa. Sasa unaona imekosa kukuja kukula. Ikakuja juu ya nini?
Kupapasa.
Already barabara ishafunguli.
Funguliwa.
Wakakuja wapate labda Ni kasichana kadogo anataka kuangushia ngori na maybe kajatobolewa. Lakini daktari wewe unataka kusema alitobolewa, lakini daktari analeta results za hajatobolewa, hajaingiwa, wanasema ulikuwa na papa. So defilement iko na akaunti ngapi?
Tatu.
Hizo akaunti tatu, moja ikikushika ya kukura na ako ametobolewa, hiyo ni life. Wewe ulitoboa yeye na ako amefika miaka, hiyo ni life. Kama alikuwa ametobolewa na ukakuja ukakula ukajulikana, hiyo unaweza fungua si miaka mingi, unaweza fungua 40, 30. Sawa? Hiyo si mingi. Sawa?
Yes.
Wakipata ni kaa kuguzwa, lakini kama ulikuwa na nia hapo sasa ndio kufunga miaka mingi, 10, 7, mbao.
Na robbery, bongo ya robbery kidogo.
Robbery ni tamu. Robbery ziko robbery mara ngapi?
Mbili.
Yaani mi kulingana na experience yangu nilifanya nao majaji sana. Mi kwa marobbery zangu zote nilifanya nao majaji, niona robbery zitakuwa ngapi?
Tatu.
Kuna robbery with violence. Unasikia kuna?
Robbery with violence.
Kuna robbery with violence stroke 2. So hii robbery with violence ni stroke 1.
1.
Na kuna simple robbery. Hiyo ni kuja kujua nikiwa Kenya Court of Appeal. Kumbe kuna kuwa na simple robbery. Simple robbery ni kama gani? Sasa hebu atutokezee hapa afanye kaeni hivyo hivyo. Usijaribu, kaa hivyo hivyo hivyo. Leta hiyo, leta hiyo, leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta, leta, leta. Leta, leta. Sawa, mtupeane waende. Ameumiza nani?
Hakuna.
Umeona kuna nini umeona wewe kwa mtu?
Hakuna.
Hiyo ni simple
robbery.
Lakini wacha nitoe tu silaha. Wa! Inaingia stroke.
1.
Umenielewa?
Yes.
Nikikugoza tu te inaingia stroke.
2.
Hivyo ndio robbery inakuwa. Wacha kuangalia kitu imeibiwa kwanza. Robbery inahesabiwa mimi na wewe.
Na tuseme in the scenario, tuseme nimeshika simu. Ukisnatch niumize mkono.
Robbery stroke 2.
Kulikuwa na violence.
Si robbery with violence inaingia mara mbili. Stroke 1 ama stroke 2.
But hapa una silaha. In this case hauna silaha, ni mkono yake iliniumiza.
Silaha does not care. What care? Robbery ndio isimame robbery. Stroke 2. Lazima ingie kitu inaitwa P3. Ukisikia robbery imetajwa P3, hiyo ni stroke 2. Hata ikuwa ulikuwa ulitumia hii matawi hii ama utumie hii. But uko na P3, hiyo ni robbery.
Stroke 2.
Stroke 2. Stroke 2 ni kumaanisha ulitumia
Silaha. Nguvu.
mabavu, yaani ulitumia fracas design.
Oh, wizi wa mabavu.
Huyu mtu ange resist kidogo, alikuwa ni dead. Sawa?
Yes.
Simple robbery ni hiyo design unakuta umetoka na mtu na nyuma, amekutishia na chupa. Ha? Umesikia baridi fulani kama mdomo ukasikia guy atanigonga. Akakutoa, akukuuliza, akuguza, hata hukumuona. Hiyo that is a simple.
Ama pickpocketer.
Hiyo ni pickpocketer. Hiyo ni kesi tofauti na robbery.
Haiko kwa robbery.
Ah, ah. Sasa pale nakuja robbery ni pickpocket, wewe na kuingia mtu mfuko, fala na rogera anamshika kidevu, inaingia robbery. Umenielewa?
Nimeget.
Umeenda kusakusuliwa hivi ukachanuka kana kushika kidevu, robbery. Hey, hiyo harakati ameenda kunyafura chain, hiya imekata zi robbery.
Robbery.
Sawa? Hiyo harakati umeenda kunikimbiza sijui nini, nimechukua dimanga dimanga, robbery. Sawa?
Yes.
Sasa wachana na hizo sasa. Sasa kuna zingine zinakuwa terrorist. Sawa?
Yes.
Treason. Sawa? Na hii kwanza naweza chanua tu wanasiasa wa Kenya. Mkumbuke wanasiasa wa Kenya tulifungua Hague. Na hatukufunga mlango. So wanatugojea wapi? Na hii maombi tunaomba kila siku, ile mambo inafanyika huko juu ifanyike mpaka wapi?
Chini.
Isikuwe tunaombaga ile mambo inafanyika huko Iran, Afghanistan, Israel ifanyike hata wapi? Sawa?
Yes.
So wana politics, wanasiasa, na muomba mimi Mwas mfungwa, mi sina maana kwenyu.
Mimi nitakuwa na maana siku kuja kudanganya na midhao, ukinipea kura yako, ukiniambia nikupee kura yangu, sawa? Mimi utaniomba, mimi sikuombagi. Mwanasiasa, mimi sikuombagi, ushaniona kwako. Mimi nimetoka mpaka jela na hujanisaidia mwanasiasa, lakini nimebakisha tu miezi. Uanze kuja kunitongo. Lakini nakuomba tu hivi. Kuna kitu inaitwa treason. Treason ni ngori blanda sana kuliko robbery. Hata afadhali ufanye robbery. Hata afadhali ufanye corruption. Juu treason utanyongwa live live watu wakiona. Treason inaga siri. Sawa? Na treason hainyongagwi maskini. Treason hainyongagwi mnyonge. Treason haishikagi mtu hana kitu. Treason inashidiki na mabwenyenye na wanasiasa. So usione Mwasa ikwambia stori za Kamiti hapa, ukiangalia kwa simu yako unasema acha na ni watu wa jela. Waititu wako huko.
Treason ni kama sasa
Kugeuza serikali. Mnaandamana mnasema tuende State House. Hiyo ni treason. So wewe utajeanzisha vita ya kwenda State House, Parliament, na wewe ni mwanasiasa. Kumbuka Mwas hii siku ya leo.
Na terrorism for example.
Terrorism inaji-explaining is to terrorize.
Terrorize.
You are terrorizing. Yaani tumeamua ni aje leo Nairobi town. Eh? Eh?
Tunavuruga.
Si kuvuruga hii ati yako ati na TikTok hivi. Ati uko live. Eh. Ni shika masecret, shika panga. Huyo ameshika bunduki, ule ako na korogosta, ule ako sijui na nini. Tunataka human shield, tunataka watu kuua watu.
Yeah.
We want to terrorize the people. Hiyo ni terrorist. Mtu ajitolea anga akufe. Sawa?
Yes.
Ule akubahatishi. Ule uhai yake kwake si kitu.
Yeah.
Si kama wewe unabembeleza yako. Ule yake abembelezi. Yake kwanza anajua akikufa anaenda wapi? Heaven.
Hataki mambo mengi.
Hataki story mob, hataki ongea hadithi za bumbo za kwenda kurudi. Sijui kama unanielewa.
Na get.
Na hiyo ni blunder sana. Kwanza naomba tu vijana wetu, wasichana wetu, vile Mrashi alikuja akamuingiza box, msikuje muingizwe box na do na materrorist. Hiyo ndio ile tunaenda tunaelekea kuanzia next year. Tunataka kuingia sasa pale tutakuwa tunasikia Mombasa kumerushwa bomu, pale fulani pamefanywa hivi. Ni hiyo season nakuambia historia hii season sasa. Hii kitu hata ukiweka unakumbukaga. Mwasa alisema tumefika ile msimu ya Gikomba inarushwa bomu, Tao Mombasa inarushwa bomu. Tumefika hiyo wakati sasa. Tumeingia wakati wa siasa.
Siasa.
Na hii wakati ya siasa nilikwambia mwanzo si hasa. Siasa si hasa. Nikwambia nitakuwekea security. Nitakata 50 billion. Watoto wasoma na laptop. Wamama watakuwa naenda. Sijui vijana watapewa bodaboda pikipiki. Hiyo si hasa. Unatoa wapi sasa utupei? Si utupee saa hii. Ukiingia hapa tuna deni na wewe. Saa ile pesa uko nayo ni hiyo dhao. Hiyo ndio ujanja yako yenye uko nayo. Hii ingine ya mdomo ndio unatuchocha tu. Sijui kama unanielewa kitu nasema.
Yeah.
Najaribu kuchanua watu wasikuje kuingia box juu pale tunaelekea saa hii, sikudanganyi. Kuna vijana niko nao mtaani, vijana wengi sana. Unasikia mtu anajaribu kuonesha aje? Mwas, sasa nikaambiwa hivi na hivi do. Unataka kuniambia siwezi fanya? Kuna vijana kama watatu saa hii wako na nyege ya kwenda Russia. Yaani hii anakuonesha Mwas. Mimi sasa kuliko ni kufe hapa nikipigwa na mob justice. Siwache niangushiwe kabomu. Tutokanwe.
Story ishe.
Story ishe. Kuliko mnipige mnipeleke Kenyatta ama mnipeleke Inda. Unashika hiyo design. Yaani yule mtu ameshaingiwa na ile mentality ya ai kwani iko nini? Umenishika? Ndio nasikia naomba vijana, woi, hebu jichungeni. Pale tunaelekea pale pa watu wanajitolea uhai. Na ukitaka kuprove, angalia news, Gachagua akiharibiwa na huko, sijui nani akiharibikiwa na huko, sijui nani akiharibikiwa na huko, uone vijana vile wanafanya. Na huyo kijana amepewa punch, amepewa thao. Hebu niambie ukimwambia 1 billion ama 1 million, anaua State House inaisha, anapiga parliament inaisha.
Ana chizi. So Mwas, tukimalizia session ya leo, juu tunajua story zako ni endless. So what do you have to say? Your final word tumalizie leo.
My final words, My brothers, namuomba mimi Mwas, Wewe unaniona tu.
Tupatane next time.
Mimi najua mimi utasema ni stories za jaba, utaongea stories zote zako. Yaani kulingana mama yako alikuzaa namna gani, Mungu wako umelewa namna gani, Mungu amekuweka namna gani. Mimi kwangu sasa kitu nataka kwenyu wa Kenyans. Hebu nipigie simu. Uniulize shida yenye naweza kusaidia ama kitu naweza tatua, ama uniulize shida yenye napitia saa hii mimi. Juu kuna life napitia, I need a support ya pesa na support ya watu. Nikisema support ya watu, si nyi watu mnipe pesa, nataka support yenyu watu. Sitaki sasa pesa, nataka mtu binafsi. Nataka support ya, nataka tuende pale fulani, sitaenda peke yangu. Sijui kama unanishika. Ukitaka kunifuata, mimi nifuate kwa Facebook ni Titus Mwangi. Sinaga story mingi, reformist. Hata TikTok ni reformist. Sawa? Hata sijaweka vitu mingi hata kwa TikTok, sikudanganyi. Hata kwa ma YouTube sijaweka vitu bado. Juu naona hakuna haja niweze kujaza hizo vitu sahi na vitu nikijua ile shughuli inakuja mbele yangu. Naona mpaka YouTube itakuwa iko na space kidogo. Juu kureform watu wa Kenyans wakubali kureform na wakubaliana yeye. Na juu najua watakubaliana wa Kenyans ndio wazuri. Ukuambia ukweli na uongo, unadanganya mogoka, unamweka veve, unamwashia kishashi kimoja hapo. Unampigisha pombe mbili tu tatu, atakubali tu. Itafika pale nikuwe natafutwa na watu wote wakitaka kujua mtoto wangu atareform aje. Hata mimi nataka kureform. Unaona hiyo design? So itafika paka pale mimi mwenyewe nitakuwa na baka na paybill yangu. Sawa, si ya kutuma pesa. Ukitaka kujoin reforms, una dial star nini nini, unaingia kwa list yetu. Ndio nini? Tukianza kusaidika, juu tutasaidika through government, through organizations na through churches. Hawa watu nawataja wananichukia. Sikudanganyi. Church, organizations na gava, mpaka wale wajenisikia. Na nawaambia kitu moja, nataka kutureformisha hawa watu. But na understand Kenyans, sina 50 billion nakata yenyu. Sina hiyo kitu nakupea hiyo naambiwa utapewa. Mimi sina. Mimi yenye niko nao ni kukuambia hiyo maisha unakaa
Si poa.
si poa. So Kenyans, I need your calls. Namba yangu ni 0713 045 301. Namba yangu ni 0713 045 301. Hii ingine na moja nayo, masingle mamas, single ladies na bachelor boys, wacheni utani. Maandamano next year. Mama yako alikuzaa, umuzae, unakufa ukiandamana, huna hata baka mtoto juu hauna kitu. Mama yako hakutongozwa na pesa, baba yako hakuwa na pesa akikuzaa, alianza shida chini ukafika mpaka pale u. Usigoje hizo milioni unagojea ati ukapewa na akina Ruto, ukapewa sijui na akina nani hiyo pesa, wacha. Ebu anza kutengeneza life yako, anza kureform maisha yako. Single mama, wacha kunichekelea mwasi umekuwa jera, we hata labda ulifinywa makende huwezi zaa, we ni maraya, hauna mwanaume, hakuna kitu unafanya. We kazi yako ni kulea watoto kimakosa, juu wale watoto unalea unabadilishia baba kila siku kama mkate. Inafika mpaka sasa mtoto anafuata tabia ambayo haieleweki kwa community. Hiyo ni part ya kureforms na reformisha masingle mamas, sawa? Bachelor boys, wacheni ujinga. Ndio mnapata saa hii mnakufa kwa maandamano, haujaacha mtu, hujaacha kitu. Mzazi wako alikuzaa. Single boy, bachelor boy, mama yako anakasirikaga akiona uko single. Akijua vile baba yako amemswaga akikupata, na hutaki kuswaga mtoto wenyewe. Mama yako anakutaka na kuomba. Single ladies, bachelor boys, tafadhali hebu kwanza anzeni kureform. Hata kama ni maandamano, mimi niko tayari mwasi maandamano ya wanaume waoe bibi zaidi ya wawili. Tunaelewana? Kenyans, I'm here. Mimi niko na bibi moja, sijidanganya, mimi niko na bibi moja na alinipenda juu aliona yenyewe hakuna mtu ananipenda dunia hii. Na huyo mwanamke hata kama sijui kama ananipenda kiroho safi ama anipendi kiroho safi sijui, but alinitreat design I was somewhere pali hakuna mtu angenitaka. Na pia ati alinitaka juu ati ni yeye haja yake ilikuwa ni life yake, apate mwanaume, apate ameolewa, asikue anasemekana yeye ni mala. But namuomba kama wewe ni single mama, single bachelor boy, Nyinyi ndio mnanituma nidhigidhwe na vijana yenyu juu ya nyinyi ni masingo, mnalea wa vijana yenyu na tabia mbaya, mnaleta wanaume kwa nyumba zenyu, mtoto hajai jua baba yake haswa ni mgani. Sijui kama unashika. Wewe mtoto akigrow unataka kuwa mtoto mzuri, atakuwa mtoto mzuri aje na tabia umemlea nayo ni tabia mbaya. Sawa Kenyans, tutaonana hiyo round nyingine bado. Maisha ni London, tuko Kenya na tuweke amani ndugu zangu. Freedom, tuchunge freedom na tuheshimu wazee na tuheshimu serikali. Mimi sitaki kitu kingine kutoka kwenyu. Heshima kwa wazee na heshima kwa serikali. Mtu yote akiingia kwa serikali muheshimu. Hata kama ni kiwete ama ni wazimu, muheshimu.
Mheshimu.
Huo ndio ulichagua. Asanteni, tutaonana round nyingine.
Till next time.
God bless you.